Kwa hiyo kwa niaba, nilikuwa na watu wengi watoe shukrani zao, lakini haiwezekani. Sasa mimi kwa niaba ya wenye viti, naibu spika na watendaji wote wa mezani, tunaomba tuwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kushirikiana na nyinyi vizuri sana. Kama alivyosema, kama binadamu tukikaa hapa kwamba tunaweza tukatenda tukamfurahisha kila mmoja, huwa haiwezekani. Kuna wengine wananuna sana, basi nao unasema bwana, sio nia mbaya. Basi nyie wote wa namna hiyo mliokuwa mmekwaza na Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na wenye viti wetu, mtusamehe jumla. Lakini mimi naomba pia niwashukuru wenye viti kwa kunisaidia kuendesha shughuli hizi hapa. Niwashukuru pia wajumbe wa tume kwa kunisaidia kuandaa mambo welfare ya wabunge katika maeneo mbalimbali, wagonjwa, misiba na vitu vyote vya namna hiyo. Naomba niwashukuru pia wafanyakazi wa bunge wakiongozwa na katibu mkuu, katibu wao Dr. Kashilila kwa kufanya kazi nyingi sana. Wengine hawaonekani mbele hapa, lakini wanafanya kazi kubwa sana, tunafanikiwa kwa sababu yao. Katika kipindi hiki tumeshirikiana pia na waandishi wa habari mbalimbali, wote waliweza kutangaza mambo yetu vile walivyotangaza, tunawashukuru sana. Na sisi tunasema tunawatakia nao wakati mzuri wa uchaguzi. Jinsi unavyotangaza vitu inavyostahili ndio unazidi kuongeza amani katika nchi yetu. Kwa heshima wabunge wenzangu, najua wote wengi mnaenda kuchukua fomu. Kwa kweli ningekuwa na namna ya kusema nikawasaidie kwa, ningetamani sana. Kwa hiyo naomba tu kila mtu ajipe moyo. Hii ni utaratibu wa kidemokrasia, hatuna namna, labda ikifika miaka 5 watu wafike huko tena wakaombe ridhaa nyingine. Jipeni moyo, fanyeni kazi kwa bidii, kwa sababu naamini mlifanya mengi ya kuwaridhisha wananchi, mtarudi. Na mimi kwa sababu nimekuja hapa pia nikiwa mbunge wa Njombe Kusini, mimi ndio nimewaharibu watu wangu, sikufanya kazi, nilibanwa humu humu ndani, na najua wamenisamehe bure, na bahati nzuri nilitangaza sitagombea ubunge. Kwa hiyo bado nitafanya na nitaendelea kushirikiana nao kwa sababu ninahusika na maendeleo yao ya kila siku. Hiyo ahadi naifanya. Kwa hiyo naomba sasa nimuite.